Manuel Capas amekuwa akiokoa watu baharini kwa karibu muongo mzima, lakini kazi yake haijawahi kuwa muhimu sana kama ilivyo hivi sasa. Baharia huyo mwenye umri wa miaka 49 anayefanya kazi katika Maritime Rescue Service ya Hispania hivi sasa, kituo chake kiko katika visiwa vya Canary ambako zaidi ya wahamiaji 18,000 wameshukia hapo baada ya kuvuka bahari ya Atlantic wakitokea Afrika Magharibi kwa kutumia boti chakavu. Baadhi wanafariki wakiwa safarini, wengine wanafanikiwa kufika katika visiwa vya Hispania, lakini wengi wao wanahitaji kuokolewa baharini baada ya kukaa kwa siku kadhaa bila chakula cha kutosha, maji na mara nyingi hali mbaya ya hewa.
Aparentemente es eterno. Cuando estás ahí en la zona de rescate sacando a las personas,
Unapokuwa kwenye eneo la uokoaji ukiwaokoa watu inaonekana kama ni saa nzima ya kazi, kwa sababu kuna hali ya mvutano mkubwa. Lakini unapotathmini na kuangalia video unabaini ulikuwa huku kiasi cha dakika 3 tu. Kuna wasiwasi sana unakuja kwa sababu walio katika boti wanataka kutoka haraka na sisi tunataka kuhakikisha kuna utaratibu, na hivyo wanaamua kuruka. Ni wakati ambao umefanyiwa maandalizi, lakini mara nyingine vurugu inatokea. Kuna wasiwasi mkubwa.
Zaidi ya watu 18,000 ambao wamekimbia umaskini, ghasia, ukosefu wa ajira au hali nyingine huko Afrika Magharibi wamewasili katika visiwa hivyo mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1,000 kutoka kipindi kama hicho mwaka 2019. Capas wenzake na boti ya uokozi Guardamar Polimnia walikuwa awali wako kwenye eneo la kusini mwa Hispania kwa shughuli za uokozi katika bahari ya Mediterranean. Hivi karibuni walipelekwa katika Canary kusaidia idadi kubwa ya boti ambazo zinahitaji msaada. Hata baada ya muda wao wa kazi kumalizika katika kipindi cha dakika chache tu, wanaweza kuitwa tena kwenda kusaidia kutegemea na hali ilivyo.
pues bueno, pues al final tienes que hacerte una pequeña coraza, ¿no?
Kazi yetu inahusu kuokoa watu walio katika hatari. Unapoifikia boti ya wahamiaji, unaokoa watu wote waliomo ndani, na kawaida kinachojiri ni kwamba wale wenye nguvu ndio wanajaribu kutoka kwanza kwenye boti hiyo, na hata kama ukitaka kuwatoa wagonjwa kwanza, mara nyingi haiwezekani. Kunakuwa na watu wengi ndani ya boti ambapo hatuwezi kuingia kwa urahisi. Kwa hiyo tunaona mwishowe nafuu ni kupunguza watu na kupata mwanya zaidi, na hilo hufanyika kwa kuwatoa watu, na kinachobakia ni kuwa ndani ya boti kuna watu ambao hawajiwezi au wengine wamekufa.
Inaweza kuchukua zaidi ya siku 10 kufika kwenye visiwa vya Hispania kutoka barani Afrika, huku kituo cha karibu kabisa cha kuondokea kikiwa nchini Morocco kiasi cha kilomita 100 na cha mbali zaidi kabisa kikiwa nchini Senegal kiasi cha kilomita 1600. Capas anakosoa kile anachokielezea kuwa ni kufanya mipaka ya kijeshi na kutumia Umoja wa Ulaya na Hispania kuimarisha udhibiti wa mipaka na ufuatiliaji katika nchi za asili zinakotokea boti hizo, Morocco, Mauritania na Senegal. Anatamani serikali ya Hispania badala yake ingewekeza zaidi katika taasisi yake kwa kuajiri waokoaji zaidi na kuongeza idadi ya boti. Khadija Riyami, VOA, Washington.